Yesu maisha dakika hii na unapona dakika hii.
Amen.
Mama akaokoka sasa hivi. Mama akasema nikamwambia bwana nimekuwa msichana, nikamwambia kwani ulikuwa ni koko ama vitu ndio ulikuwa unafanya koko.
Amen.
Yeah.
Amen.
Kaa hapa, tulia. Mama, yani sirudi tena. Waislamu bye bye.
Amen.
Bye. Baba yeye kama anaenda aende, mimi nitaenda huko. Akinifukuza nyie mtanipokea. Ngambia mama, kifua mbele. Nenda, akikufukuza mimi nipo.
Amen.
Mama akaenda. Ndio umeokoka. Ndio umekuwa Mkristo, umekuwa Mkristo. Wewe umekuwa Mkristo. Oh, mimi sipiki na Mkristo. Mimi sipiki na Mkristo. Wapi? Utakula hicho. Ghafla dada, ghafla dogo mwingine, ghafla mwingine, ghafla mwingine na chuo cha Biblia kabisa na mchungaji, si ulimuona juzi? Ghafla mwingine amebaki yetu baba. Amebaki Allahu Allahu Allah. Samara msikitini haendi, mara yuko tu. Ndio kama ile nawaambia, anahubiri injili pasipo yeye kujua kwamba anahubiri injili. Kwa maana ile sadaka niliyoitoa, ile sadaka walionipa, wao waliona ni kama wametoa naenda kwa mganga wa kienyeji, lakini mimi kumbe ninawaunganisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Wakati wao wanajua najiona wako salama na Mungu wao, kumbe huku wanane wako kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Huyu Mungu aliye hai anasema ya kwamba sijawaumbia ninyi mfe katika dhambi, bali mimi nimekuja ili muwe wazima tena muwe nao tele. Kuanzia sasa ninyi sio ufalme huu, ninyi ni ufalme huu, kwa maana sadaka zenu zimenifikiria. Pasipo kujua, baba anasema halo, kuna mtu hapa nampa simu yangu bana, na nampa namba yako, ana shida, ana shida sana, umsaidie. Yaani yeye ananifanya kama ni mganga wa kienyeji, lakini kumbe mimi ni mtumishi wa Mungu. Alafu anaenda anambia amekusaidia. Yaani yule kijana ameniambia mambo yote, alafu ameniombea. Yaani nimeshangaa lile jambo limeisha.
Amen.
Alafu anakuja ananiambia, ase vipi? Mambo yake ulionaje? Sikiliza nikwambie. Nguvu ya sadaka. Nguvu ya sadaka ilimfanya Kornelio aokolewe. Sijui kama unaelewa hichi kitu. Kornelio alikuwa hajaokoka, lakini alikuwa anatoa sadaka. Kwa nguvu ya sadaka, Biblia inasema kwamba Bwana akamtuma malaika akamwambia Kornelio, sikia neno hili, sadaka zako na dua zako zimefika kwenye kiti cha enzi cha Mungu, nami nimekuja kukueleza kwa sababu kutenda. Saa hii nenda kamtafute mtu anaitwa Simoni wa Petro, huyo ndiye atakueleza mambo yapasayo kufanya. Sema nguvu ya sadaka. Sikiliza nikwambie, nguvu ya sadaka. Sadaka inaweza kukubadilishia mazingira. Hakuna mtu anayemtolea Mungu akabaki kifwede. Watu wanayeliaga shida na mateso na masimango na mavitu gani ni watu ambaye mioyo yao imeng'ang'aniana namna hii na vitu vyao. Wanasema mimi na wao, mimi na hii, hii na mimi, vitu vyangu ni vya kwangu, sio vya Mungu. Yeye ndio, yani hivyo hao watu wanabakiji hivyo. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.